Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Baada ya kufanya ile ziara au baada ya kufanya ule msako, baada ya kufanya kutaka kujiridhisha na yale yote ambayo tulielekezwa na viongozi wetu, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Moja, kuhusu sukari. Mimi naomba niseme tu, sukari ndani ya wilaya ya Arusha isiuzwe zaidi ya 2600 kwa kilo kwa wale rejareja. Naomba nieleweke vizuri. Ukichukua 107,000, 109,000, 110,000, maana yake sukari kwa wastani kwa wale wanaokwenda kuuza rejareja wananunua kwa 2140 mpaka 2240 mpaka 60. Maana yake nini? Hakuna sababu zozote za kushawishi serikali kwamba sasa sukari iuzwe 3000, iuzwe 2700, 2800, 2900. Hakuna sababu za msingi ambazo zitaweza kutusababishia kwamba sasa tukubaliane na hiyo hali. Kwa hiyo naomba niseme sukari ndani ya wilaya ya Arusha, hasa maeneo haya katikati ya mji, sukari isifike 2600. Hasa hasa kuna maeneo machache yale pembezoni inaweza ikaenda huko 2600. Na naomba niseme watendaji wa kata, vyombo vya dola na viongozi wengine, kasimamieni hili. Tukiruhusu sukari iuzwe zaidi ya 2600, 2700, 800, 900, maana yake nini? Tunakwenda kufanya wananchi wetu wakalanguliwe mchana kweupe. Kwa sisi wilayani hatutaruhusu hilo kwamba wananchi wakalanguliwe kwa sukari inanunuliwa hapa 2000, 100,000 na 7,000, 8,000, alafu mtu anakwenda kuuza 3,000. Pana. Lakini nitoe angalizo kwa zile sukari ambazo zimewekewa vifungashio. Sasa vifungashio, naomba hii niseme, tutaacha bei fulani kwa ajili ya vifungashio ambayo haitaweza kufika hata 2800 kwa hapa mjini. Haiwezekani sukari hapa Arusha iuzwe sawa na wilaya zingine za mbali kule. Usafiri hapa itakuwa ni cheap kidogo, mazingira, barabara zinafikika. Kwa hiyo hilo la bei, naomba sukari isizidi 2600 kwa hapa Arusha. Lakini la pili niseme tu, tutaendelea kuendeleza msako kwenye magodauni, na leo nimewaagiza watendaji wa kata wakasaidiane na watendaji wa mitaa. Msako huu ni endelevu. Sasa maagizo ya serikali, sisi kazi yetu ni kutekeleza tu. Kama kuna mtu atakuwa ameficha mafuta, na serikali hii haitaweza kumvumilia kwa sababu anakwenda kupandisha bidhaa hiyo bei bila sababu za msingi. Kwa hiyo naomba niseme vyombo vya dola, watendaji wa kata wataendelea kufanya huo ukaguzi, kujiridhisha kama kuna sehemu watu wameficha mafuta kwa ajili ya kuja kufanya bei ya mafuta iweze kupaa mpaka hata kusababisha wananchi wetu waweze washindwe kununua. Na wakati tumepita pita kule, kama nilivyosema, bei ya mafuta ni 34,500 mpaka maeneo mengine 36. Kwa hiyo mimi kama DC wenu sitegemei mafuta yakawa ni bei ya juu zaidi ya hapo. Na mwisho niombe waandishi wa habari kwamba naomba nitumie nafasi hii tufikisheni hizi taarifa kwenye maeneo yote ya jiji la Arusha kwamba hakuna sababu sukari iendelee, yani iwe zaidi ya 2600.